Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana. Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Askofu Mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza.
Leo tunakwenda kujifunza kipengele kinachosema tatizo la sauti ya madhabahu au tatizo la sauti kutoka madhabahuni. Lengo la somo hili ni kuzizima sauti zinazotoka kwenye madhabahu zinazosema kinyume na wewe. Twende Ufunuo sura ya 6 na ule mstari wa 9. Biblia inasema, na alipoifungua mihuri ya 5, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Wakalia kwa sauti kuu wakisema, E Mola mtakatifu, mwenye kweli, hata lini kutotuhukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakaao juu ya nchi? Mstari wa 11, nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa wastarehe bado muda mchache, hata itakapotimia hesabu ya wajoli wao na ndugu zao watakaouawa vile vile kama wao. Madhabahu ina sauti, maana yake inanena juu ya watu wanaoitumikia hiyo madhabahu. Mahali hapa tuliposoma, Biblia inasema Ufunuo 6:9, anasema nikasikia sauti. Bwana anasikia sauti toka chini ya madhabahu, ambapo pana roho za watu waliouawa. Waliuawa na nani? Ufunuo sura ya 2 mstari wa 13. Waliuawa na nani? Biblia inasema, na pajua ukahapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani, nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu hapo akahapo Shetani. Kwa Bwana mahali hapa analiambia kanisa la Pergamo, kanisa ambalo amelifia msalabani, kwamba najua eneo mnakokaa. Pergamo ni eneo, Pergamo sio mbinguni, ni eneo liko Uturuki. Eneo hili liko Uturuki. Zamani iliitwa Asia ndogo ama Asia Minor. Kwa unaposoma kitabu cha Ufunuo sura ya 2 na sura ya 3, utayaona makanisa saba yanayowakilisha vipindi saba vya kanisa. Kwa haya makanisa saba ni makanisa ya kinabii yanayofunua majira, yanayofunua nyakati ambazo Mungu aliziweka ndani ya kanisa lake. Kwa unaposoma kanisa hili, halina maana kwamba ujumbe ulikuwa ni wa Pergamo, ni ujumbe wa kanisa la Bwana. Kwa kwenye Biblia kuna vipindi saba vya kanisa. Ukisoma kitabu changu cha historia ya kanisa na ukengeufu utaviona hivyo vipindi. Hali kadhalika kuna vipindi saba vya dunia. Kwa vyote hivi vipindi vina maana. Kwa usipojua ni kipindi gani ulichomo, unaweza usijue cha kufanya kwa wakati. Kwa hili kanisa la Pergamo, ukifika eneo lile, bahati nzuri mimi nimefika, iko madhabahu ilijengwa kukabiliana na hili kanisa la Pergamo. Ufalme ule wa Pergamo ulikuwa na madhabahu yao ya matambiko. Kwa hiyo watu hawa waliokuwa na ubiri, akiwemo huyu Antipa aliyetajwa, walikutana na upinzani wa kimadhabahu toka kwenye hilo eneo linaloitwa la Pergamo. Kama ambavyo wewe utakutana na upinzani wa kimadhabahu eneo utakalokwenda kufanya kazi, eneo utakalokwenda kufanya huduma, eneo utakalokwenda kulima, eneo utakalokwenda kufanya biashara, eneo utakalokwenda kujenga, eneo utakalokwenda kufanya chochote kinachokuhusu. Kumbuka kuna wenyeji. Kwa huu upinzani ni upinzani wa kimadhabahu, madhabahu zenye sauti kwenye maeneo kadha wa kadha. Kwa unaposema mimi ni Mtanzania, vita yako ya kimadhabahu utapambana na madhabahu 127 sawa sawa na makabila yaliyoko Tanzania. Kwa watu hawa wa Mungu walikutana na upinzani unaotoka kwenye madhabahu zilizojengwa kwenye maeneo ambazo zina sauti kwenye maeneo, hazitaki kitu cha injili, hazitaki kitu kingine kifanyike eneo hilo nje ya hiyo madhabahu yao. Kwa matokeo yake watu wa Mungu wakauawa. Tuende Matendo ya Mitume 19 ule mstari wa 23. Biblia inasema wakati huo kukatukia ghasia si haba katika habari ya njia ile, kwa maana mtu mmoja jina lake Demetrio mfua fedha aliyekuwa akifanya vihekalu vya fedha ya Artemi, alikuwa akiwapatia mafundi faida nyingi. Akawakusanya hao pamoja na wengine wenye kazi ile ile, akasema, enyi wanaume, mnajua ya kuwa utajiri wetu kutoka katika kazi hii. Tena mnaona na kusikia kwamba si katika Efeso tu, bali katika Asia yote pia Paulo huyo amewashawishi watu wengi na kuwageuza nia zao, akisema ya kwamba hiyo si miungu. Si kwamba kazi hii yetu ina hatari ya kudharauliwa tu, bali na hekalu la Mungu mke, bali na hekalu la Mungu mke aliye mkuu Artemi, kuhesabiwa si kitu na kuondolewa utukufu wake, ambaye Asia yote pia na walimwengu wote umwabudu. Waliposikia haya wakajaga adhabu, wakapiga kelele wakasema, Artemi wa Efeso ni mkuu. Mji wote ukajaa ghasia, wakaenda mbio wakaingia mahali pa michezo kwa nia moja, wakisha kuwakamata Gayo na Aristarko, watu wa Makedonia waliosafiri pamoja na Paulo. Na Paulo alipotaka kuingia kati ya watu, wanafunzi wake hawakumwacha aingie. Baadhi ya wakuu wa Asia waliosafiri zake wakatuma watu kwake, wakamsihi asijihudhurishe nafsi yake ndani ya mahali pa michezo. Basi wengine walikuwa wakilia hivi na wengine hivi, kwa maana ule mkutano ulikuwa umechafuka chafuka, na watu wengi wao hawakuijua sababu ya kusanyiko kwao pamoja. Wakamtoa Iskanda katika mkutano, Wayahudi wakamweka mbele ya watu. Iskanda akawapungia mkono akitaka kujitetea mbele ya watu wote. Lakini walipotambua kuwa yeye ni Myahudi, wakapiga kelele wote pia kwa sauti moja kwa muda kama wa saa 2, wakisema, Artemi wa Efeso ni mkuu, muda wa masaa 2. Kwa hapa tunaona kanisa la Bwana linakabiliana na madhabahu iliyokuwa inaabudiwa na watu. Madhabahu zina sauti juu ya watu wanaoziabudu. Kwa kwenye maandiko matakatifu kuna madhabahu za aina mbili. Kuna madhabahu ya Mungu aliye hai. Utaisoma kitabu cha Waebrania 13 mstari wa 10 hadi wa 14. Na kuna madhabahu ya miungu, utaisoma Kutoka 34 mstari wa 13. Kwa wewe unaposema mimi namwamini Yesu, maana yake kwenye madhabahu ya miungu wewe ni mwasi, na kwa sababu umeasi, wao hawatakuchekea na wako tayari kupata hasara. Watahakikisha wanakushughulikia ili wao wasipate hasara, bali wewe upate hasara. Wakorinto wa pili sura ya 13:4. Naweka msingi, ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Silaha za vita vyetu si za mwili, bali ni za roho. Zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Kwa Paulo anakwenda Efeso kuhubiri. Watu wa Efeso walikuwa na Mungu wao. Watu wa kabila lako wana Mungu wao. Watu wa ukoo wako wana Mungu wao. Watu wa jamaa yetu wana Mungu wao. Hutawalazimisha, bali wewe utatangaza habari njema. Kwa pale unapotangaza habari njema za Yesu Kristo, maana yake unafanya kazi zao zizarauliwe. Kwa Biblia inasema akainuka mtu mmoja mkuu wa watu anaitwa Demetrio. Demetrio akakusanya watu, wale mafundi waliokuwa wanauza vitu vya upako vinavyotumika kwenye ibada vinaitwa vihekalu. Walitengeneza faida kupitia watu wanaoenda kuabudu. Kwa wanawaambia sasa, Paulo amesema hii kazi tunaoifanya haina maana. Hiyo ni kazi ya fundi, si Mungu.
Kwa kilichofanyika mahali pale, wakatangaza kumshughulikia Paulo. Kwa nini wanamshughulikia? Amezima sauti ya Mungu wao toka kwenye madhabahu ya Artemi. Kwa Mkristo usipoyajua haya, hautaweza kufanya chochote chenye maana miongoni mwa watu wenye maana. Watu wengi mnaishi maisha magumu kwa sababu hamjaishughulikia miungu. Hii ni miungu inayotengeneza faida kiuchumi. Anasema, kwa maana mtu mmoja jina lake Demetrio, mfua fedha, aliyekuwa akifanya vihekalu vya fedha vya Artemi. Artemi ni mungu mke, aliyekuwa akiwapatia mafundi faida nyingi. Hapa kuna biashara. Ukienda eneo la Efeso, huyu mungu mke mpaka leo yupo. Nimekwenda mahali pale, ni sanamu kubwa la mwanamke, ana matiti mengi kweli. Lakini hoja si tunaongelea madhabahu inayotawala eneo. Unaposema nakaa Dar es Salaam kuna madhabahu. Unaposema nakaa Morogoro kuna madhabahu. Unaposema nakaa Dodoma kuna madhabahu. Kila mkoa una jamaa zake na kabila zake na madhabahu zao. Kwa ukienda kichwa kichwa unaumia. Ndio maana siku zote ukienda wanakuambia umeaga, wanakuambia umeona wazee. Yale maneno yana maana. Sasa tunapotaka kupambana, Paulo na wenzake wakawekewa zuio. Watu wanalinda maslahi, watu wanamtetea Mungu wao. Kwa Demetrio akasema Artemi ni Mungu anayeheshimika Asia yote, kwamba kazi yetu ya mafundi, kazi yetu ya vihekalu itadharauliwa, lakini na Mungu mwenyewe atadharauliwa. Ufunuo 6:9, nikasikia sauti toka chini ya madhabahu. Watu waliouawa waliuawa na nani? Na hawa wenye vihekalu vyao. Sababu ya kuuawa unaziona kwenye Biblia kwamba unapokanyaga madhabahu ya watu watakukanyaga. Kwa hiyo katika Mungu sisi tuna madhabahu, na lazima madhabahu yetu ijue kufanya kazi ili kuzima sauti za madhabahu nyingine. Kwa kama hautazima sauti za madhabahu nyingine, maana yake utazimwa wewe. Ndio maana unagundua kanisa, watu wengi wa Mungu hawana maisha ya kueleweka. Kwa habari ya uchumi umekuwa mgumu, vitu vyao vingi haviendi sana kama ambavyo Mungu alikusudia. Wakati mwingine ni kutokujifunza kwamba hizi madhabahu zinashughulikiwa namna gani. Nenda Matendo ya Mitume 16, Paulo na Sila, kuanzia mstari wa 16, wanakamatwa, wanatupwa gerezani kule Philippines. Sababu ya kutupwa gerezani ni madhabahu. Kwa hapa tunaona Paulo anahubiri na Sila, wanakutana na kijakazi mmoja ambaye ndiye mhudumu wa madhabahu. Naomba nikusomee 16, Matendo ya Mitume 16, usikie neno faida pale. Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo la uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Hapa tunaongelea kipato. Kuna watu wanapata kipato kwa kuagua. Kwa hawa ni wafanyabiashara wa kwenye mji, wanamtegemea huyu dada awaagulie watengeneze faida. Paulo kamkemea, pepo ametoka, dada hana nguvu tena. Akamwambia, eh? Kwa maana yake, kwa ufupi kabisa, unapoamua kumuomba Mungu wewe, kwenye masoko, kwenye miji, kwenye mitaa, kuna watu unawaharibia kazi, hawatacheka. Unachokifundisha usipokijua utakutana na matatizo na utajiuliza yanatoka wapi, kwa sababu ulipoenda kwenye eneo hukujua Mungu wa eneo ni yupi. Ukaweka biashara ikaenda, ukaweka nyumba utakufa, kwa sababu unaingia kichwa kichwa. Kwa hapa tunaona Paulo anapambana na miungu itengenezayo faida ndani ya mji. Wale waliokuwa wanategemea kutengeneza faida Kwa njia ya uganga na uchawi, kazi imeharibika. Nani anayeharibu? Paulo. Maana yake amezima sauti ya Mungu, amezima sauti ya madhabahu iliyokuwa ndani ya kijakazi, imezimwa. Hawasikii chochote cha biashara yao. Wakaamua kumtafuta aliyezima ili wamzime. Kwa usije ukafikiria vita yako ni nyepesi, mtu wa Mungu. Lazima ujipange. Ukienda kichwa kichwa kutafuta riziki, unaweza ukaishia kutafutwa wewe. Kitabu cha Ruthu sura ya kwanza. Baba mmoja anaitwa Elimeleki alisikia Morogoro kuna chakula, alisikia Mbeya kuna chakula, alisikia Kagera kuna chakula, akasema ngoja na mimi nikafanye biashara huko. Akatoka alikozaliwa kunaitwa Bethlehem, akaenda katika nchi ya Moabu kwenda kutafuta riziki. Ruthu sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 5. Angalia kilichomtokea. Biblia inasema ikawa zamani za waamuzi walipoamua, kulikuwa na njaa katika nchi. Akaondoka mtu mmoja wa Bethlehem ya Yuda akaenda kukaa katika nchi ya Moabu. Umetoka Mwanza, umetoka Kagera, umekuja Dar es Salaam, ndio Moabu yako. Yeye na mkewe na wanawe wawili. Na jina la mtu huyo aliitwa Elimeleki, na jina la mkewe aliitwa Naomi, na majina ya wanawe wawili ni Maroni na Kilioni, Waefrathi wa Bethlehemu ya Yuda. Wakafika nchi ya Moabu wakakaa huko. Akafa Elimeleki mmewe Naomi, na yule mwanamke akasalia na wanawe wawili, nao wakaoa wake katika wana wake wa Moabu, na jina la mmoja aliitwa Oripa, na jina la wapili aliitwa Ruth. Wakakaa huko yapata miaka 10. Wakafa Maroni na Kilioni wote wawili. Huyo mwanamke akawa amefiwa na wanaye wawili na mmewe pia. Kwa hawa watu hawakwenda kufa. Hawa watu walikwenda kutafuta chakula, kufanya biashara, kutafuta riziki, wakafia wakati wanatafuta. Wamekaa miaka 10. Wamekaa miaka mingapi Dar es Salaam? Wamekaa miaka mingapi kwenye hiyo biashara? Kwa hawa hawakutoka katika nchi yao kwenda kuzurura, walikwenda kutafuta mapato. Lakini bahati mbaya hawakujua Mungu wa Moabu ni Mungu gani. Kwa walipofika Moabu, watu wakaanza kuwalia hesabu. Mungu wa Moabu anaitwa Bahali Peori. Anapatikana kitabu cha Hesabu sura ya 22, sura ya 23, sura ya 24 mpaka sura ya 25. Utamuona Mungu anaitwa Bahali Peori, Mungu wa uganga na uchawi. Kwa kuanzia mfalme wa nchi ile mpaka mfagiaji, wote ni washirikina. Kwa eneo la Moabu ndiyo Jordan ya sasa, ni wana wa Rutu waliokengeuka. Wanaroga mchana, wanaroga asubuhi. Mtu wa Mungu kakurupuka, anakwenda kufanya biashara kwa sababu amegundua pale kuna ardhi ya kulima, kuna viwanda. Kwa badala ya kuanza kujenga madhabahu Moabu, akaanza kulima, wakamlima mgongoni. Kwa eneo lolote unalokwenda, liwe la ndani ya nchi ama nje ya nchi, usianze kufanya biashara, anza kujenga madhabahu ya Bwana. Mkoa wowote unaoenda, usianze kunogewa kiti cha kazi, anza kujenga madhabahu. Kwa mama huyu wakati anatarajia maisha sasa yatakuwa mazuri, baba akafyekwa, wakazika. Baba wa familia akaondoka. Hawajakaa, wale vijana wake wawili wamekuwa wakaoa. Akasema sasa nina vijana wa kiume wawili hapa, mambo yataenda. Mmoja kaajiriwa huku, mwingine kaajiriwa kule. Mama hana wasiwasi, hajamaliza kufumba macho, wote wakafyekwa wawili vijana. Kwa vijana wake wawili wakafa, mama akabaki peke yake. Kwa Naomi analia, anarudi zake Bethlehemu, analia. Anasema msiniite Naomi, niiteni Mara, kwa sababu nimekutana na mambo machungu, Mwenyezi Mungu amenitenda uchungu. Soma Ruthu sura ya kwanza, sura ya pili, sura ya tatu mpaka ya 4, utaelewa ninachokisema. Kwa mama anasema niliondoka, maana ya Naomi furaha, maana ya Mara uchungu. Kwamba niliondoka na vigeregere, niliondoka na shangwe, nimerudi na msiba.
Wazazi wanatarajia, wana matumaini kwako mtoto wao, kwamba kupitia kazi yako, kupitia biashara, kesho na kesho kutwa utabadilisha maisha ya nyumbani kwenu. Haujakaa sawa, unavunwa. Kaangalie familia nyingi zina makaburi ya kutosha. Unasoma unaambiwa huyu alikuwa daktari, alipoanza kazi miaka miwili akafa. Unasoma huyu alikuwa anafanya hivi, wakati ametoka Ulaya amekuja kusalimia wakamvuna. Kinachowavuna ni madhabahu. Zile madhabahu za maeneo, kuna nyingine hazitaki wasomi, kuna nyingine hazitaki wafanya biashara, kuna nyingine zinataka mfanane, uvae ilizi kama wao, wewe vaa tai uone. Kwa huyu mama akafiwa. Kinacholeta msiba si Mungu, ni madhabahu za maeneo. Tunachokifundisha hapa, hautamiliki na kutawala juu ya nchi bila kudhibiti madhabahu kwa damu ya Yesu. Wewe sio special kuliko Paulo. Matendo ya Mitume 12 mstari wa kwanza hadi wa 22, Biblia inasema panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mkono. Ukisikia mfalme, fahamu ni ufalme wenye madhabahu ya kifalme. Hakuna mfalme asiyekuwa na madhabahu. Hakuna utawala usiokuwa na madhabahu. Hakuna nchi isiyokuwa na madhabahu, haipo. Kwa sababu Mungu aliumba mwanadamu amwabudu. Kwa kama nchi haimwabudu Mungu, inamwabudu Mungu mwingine ibangwise. Kwa hakuna nchi isiyokuwa na madhabahu. Hakuna kabila lisilokuwa na madhabahu. Hakuna ukoo usiokuwa na madhabahu. Kutokuijua madhabahu ya kwenu haina maana kwamba haipo. Fanya utafiti. Hapa tunaona Petro mtume aliyeachiwa kanisa. Wakati anahubiri anakabiliana na madhabahu ya nchi inaongozwa na Herode. Matendo ya Mitume 12 mstari wa 2, Herode akanyosha mikono kuwatenda mabaya. Madhabahu inayoachilia mabaya ipo, kwamba hawa watahangaika, hawa watateseka, hawa watamiliki chochote. Ipo madhabahu, ina sauti inaitwa madhabahu ya Herode. Kutenda mabaya ndiyo kazi yake. Kwa wakati wewe unahangaika utendewe mema, madhabahu inasema mabaya. Wakati wewe unatarajia sasa nitapata mema, madhabahu ya ukoo, madhabahu ya kabila inatamka mabaya. Unafanyaje? Madhabahu ya Herode ikamkamata Petro, ikamkamata kwanza Yakobo ndugu yake Yohana. Watu wakafikiria ni masiara. Biblia inasema panapo majira yale yale Herode mfalme alinyosha mkono kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa, akamkamata Yakobo ndugu yake Yohana akamuua. Ufunuo 6:9, nikasikia sauti toka chini ya madhabahu, watu wanaolia wanadai haki yao na hukumu, waliuawa na nani? Wakawekwa chini ya madhabahu na Herode. Wanasema, Mwenyezi Mungu, Mola, lini utalipa kisasi juu ya damu zetu? Mungu anasema subiri, kuna wengine watauawa kama nyinyi. Ukiuawa na madhabahu si kwamba unaenda jehanamu, ila maisha yako yamekatishwa. Kukatishwa kwa maisha hakuna maana we ni mtenda dhambi, hukujua kuwadhibiti wakakudhibiti. Usije ukasema mchungaji, sisi tumeokoka haturogeki. Mimi sijakwambia unarogwa, nimekwambia unakatishwa maisha. Paulo alikuwa ameokoka, yuko gerezani. Kwa unapoenda kwenye eneo, nenda na Mungu wako, weka madhabahu, acha mbwembwe. Kwa wapenda wengi wanaporojo, hawashughulikii vitu vya kimfumo ambavyo vimewekwa kwamba mtu walimi hapa mpaka aje hapa atoe sadaka. Wewe unaenda unalima kichwa kichwa. Dhibiti kwanza Mungu wa ardhi, dhibiti kwanza Mungu wa eneo, ndipo ujenge. Kuna nyumba zimejengwa zinakula wanaume wote wa nyumba zile. Nashangaa yule mama mjane, yule mama mjane, yule mama mjane, wanakuambia eneo hili ukijenga nyumba mwanaume anakufa. Kaangalie. Yako maeneo ya namna hiyo. Na mengine yako Dar es Salaam mimi nayajua. Mwanaume akijenga nyumba ile siku anaingia, amalizi mwezi, mama anakuwa mjane. Ndugu yangu mmoja akanunua uwanja, alikuwa ameokoka. Akaniambia hicho kisa, nikamwambia subiri, ngoja kwanza nije niweke madhabahu. Ndio nafika na kwenda kuweka madhabahu. Yeye anaishi na mke wake, lakini majirani nyumba zaidi ya 5 wote ni wajane. Wanaliwa na ardhi ile. Hapa pada hapa. Ukifundishwa haya unaona sio sawa. Kuambiwe leo Jesus ndio kuinua, anakuinulia wapi? Kimara au wapi? Hapa Matendo ya Mitume 12. Herode akamuua Yakobo. Kauawa na Herode, hakuuawa na Mungu. Utasema Mungu kama hajaruhusu mimi siwezi kufa. Haya.
Endelea na maneno ya kwenye kanga. Shetani haogopi mbwembwe zako. Shetani yupo kwa principle na Mungu yupo kwa principle. Ukivuruga kanuni unaenda, wanakutia kwenye kiroba. Tutakuimbia nyimbo na sio kama utakuwa unazisikia. Kwa Yakobo akauawa. Alipouawa Yakobo akamkamata mwingine anaitwa Petro, naye gerezani. Anataka kipindi cha Pasaka, mwezi wa Pasaka ambao watu walikuwa wanasherehekea ukombozi, akaligeuzia kanisa. Baada ya ukombozi lisherehekea mauti. Usipolinda kalenda yako, watu wataivuruga. Usipolinda kusudi la Mungu kwako, watu watalivuruga. Kwa hapa tunaona Petro alipokamatwa akawekwa gerezani, naye anataka uwawe kipindi cha Pasaka. Matendo ya Mitume 12:5, kukatokea waombaji wanaitwa kanisa likamuomba Bwana kwa juhudi. Maana yake likasimama kinyume na madhabahu ya Herode. Mbona Yakobo hakuombewa? Kwa kilichomuua Yakobo alikosa madhabahu. Kilichomuokoa Petro ni madhabahu iliyosimamishwa nyumbani kwa Mariam. Soma pale. Watu wakatoka pale Petro kwa gerezani, wakaweka kambi ya maana nyumbani kwa Mariam. Wakamwambia, Baba, ulisema wewe ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Tunaizima sauti ya Herode, tunamnyang'anya mamlaka ya kutuua, tunabatilisha utawala wake, tunafuta kusudi lake, sawasawa na Zaburi ya 33 mstari wa 10 hadi wa 11. Anasema Bwana huyabatilisha makusudi ya watu, huyatengua makusudi ya watu. Shauri la Bwana ndilo litakalo simama vizazi na vizazi. Kwa shauri la Bwana usipolisimamisha litasimama shauri la shetani. Kwa hapa kanisa linaomba, linamwambia Baba, tumemzika Yakobo, hatuendelei kuzika. Na we baba, mama unayezika kila mwaka kwenye familia yenu, kwenye ukoo wako, kila wakati unasafiri kwenda kwenye msiba, umefika wakati wa kumwambia Mungu siziki tena. Lakini lazima useme. Ezekiel 22:30 anasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayesimama mbele zangu na kulitengeneza boma mahali palipobomoka. Boma maana yake madhabahu. Tengeneza madhabahu kwenye ukoo wako, tengeneza madhabahu kwenye familia yako, tengeneza madhabahu kwenye mtaa wako, tengeneza madhabahu kwenye mji wako, ili umiliki na kutawala. Kwa mahali hapa ninapokufundisha lazima ujue Mungu anatafuta mtu na mtu kapatikana, hafanyi chochote. Bwana anasema niite, Yeremia 33:3, uiti, niite nami nitakuitikia. Kwa madhabahu ina sauti. Ukiita sauti ya Bwana kwenye madhabahu itafanya mambo ya Bwana. Hatuwezi kuvuka mwaka kimya kimya. Yako mambo ambayo hutaki kuvuka nayo yafunge. Mwambie Bwana, hatuvuki na jeneza, tunavuka na wokovu. Petro akavuka Pasaka. Kanisa lilipoomba, Biblia inasema usiku ule ule Bwana akatuma malaika. Walipoomba, Bwana alituma malaika. Kwa nini? Zaburi 91:10-12. Kwa nini alituma malaika? Malaika anatumwa pale unapomtuma. Kama hujamtuma malaika, malaika hawezi kwenda mpaka malaika umtume. Kwa Biblia inasema akatuma malaika. Zaburi 91:10-12 anasema mabaya hayatakupata we baba, we mama, nitakuagizia malaika. Lazima uagize malaika aende. Lakini wewe unalala. Kwa malaika alipoitwa, alipoagizwa akaenda gerezani. We malaika wako unamwagizaga aende wapi? Watoto wako wanasoma shule fulani, kuna madhabahu kwenye shule ile. Peleka malaika na Mungu wako aende pale. Usishie kulipa school fees. Ndio maana leo hapa kuna watu mlishamaliza primary lakini mnaota mko primary. Waliwekea madhabahu. Kuna watu hapa mlimaliza vyuo bado uko chuoni mpaka leo. Kama unaota uko primary, maisha yako yatakuwa ya primary. Kama unaota uko chuo, maisha yako yatakuwa chuo, hata kama umeajiriwa, una kifurushi cha chuo wewe.
Kama huko Dar es Salaam katika mji huu ni mfanyabiashara, lakini kila siku unaota huko kijijini unahesabu hela, jiandae, unarudi. Utarudi tu hata by any cost and by any means, kwa sababu hujahama. Wakolosai 1:13, Kristo alituokoa toka nguvu za giza akatuhamisha. Wewe umehama lini? Wewe umehama lini? Wewe umetangaza kuhama lini? Lini umehama? Nimeokoka tu. Kuokoka ni majukumu. Kuokoka unavishwa mamlaka ambayo inabidi uitumie. Lakini usipotumia mamlaka ya kimadhabahu ya Mungu aliye hai, sauti za wananzengo, sauti za mababu zitakwambia arudi. Utashangaa unaenda unafika umri fulani, maisha yote yanaanza kuwa reverse. Unauza kajumba, unauza kakiwanja, pole pole unaiona mwanarumango hiyo inakuita. Naambia bwana, maisha yamekuwa magumu, nimestaafu. Sasa naona nirudi nyumbani. Sio unarudi, umerudishwa. Hilo na hekima tu ya kuongea. Kristo alituokoa toka nguvu za giza, mkato, akatuhamisha. Kwa Bwana anapokuokoa kuna zoezi la pili la kuhama. Kwa lazima usemeshe madhabahu ya Kagera, ninahama. Anahamia wapi? Kwa Bwana. Kwa lazima utangaze kuhama. Uhame wewe na watoto wako, uhame wewe na biashara yako, uhame wewe na maisha yako. Tokeni katikati yao, mtengwe nao. Lakini kama haujahama kiroho, kumbuka sadaka zako zilipo, ndipo na roho yako ilipo. Kitovu chako kilipo, ndipo na wewe upo. Pako hame. Hii kachumbari mnayoiona kwenye makanisa inatokana na madhabahu. Madhabahu nyingi zimejaa kachumbari tu. Wakina Demetrio ndo wako madhabahuni wanaagua tu. Ndio wanajiita manabii. Wanaagua wale. Nothing was going on. Utalishwa maji, utapewa sabuni, utapewa vitambaa, ni uaguzi tu. Napigwa simple gospel ya entertainment. Hakuna unachojua. Hawa walipoomba gereza likafunguka. Kwa kilichofungua gereza ni maombi yaliyopelekwa kwenye madhabahu inayofunga watu. Paulo na Sila wao hawakuombewa, waliomba wenyewe. Matendo ya Mitume 16. Lakini angalia kilichotokea Paulo na Sila walipoomba. Usiku wa manane walipokuwa wanaomba, Biblia inasema nchi ilitikisika. Wakapiga kelele wakasema tumeingiliwa. Wanaomba, madhabahu ya mji wa Philippines ikatikisika. Mfalme akapiga kelele kule, nani yuko gerezani kwetu leo? Angalia kilichotokea asubuhi. Wameomba, nchi ikatikisika, misingi ya gereza ikatikisika, misingi iliyowafunga ikatikisika, vifungo vya wote vikalegezwa. Kinatokea nini my friend pale? Asubuhi waliowakamata wali hatuwataki. Wakawatema Paulo na Sila kama chuma cha moto. Kwa leo wewe unaweza ukawa unavurugwa vurugwa kwa sababu hujalianzisha. Mwanangu, kilianzisha, hakuna mchawi wa kupiga chale mlangoni wala kwenye mguu wako. Kwa nini watakukataa? Zekaria 2:5. Bwana anasema nitakuwa ukuta wa moto. Nani ashike moto mwanangu? Na kukuzingira wewe pande zote, hutashikwa na mchawi. Lakini leo unawekewa vitimbwi, unavurugwa kwa sababu huna madhabahu. Siongelei madhabahu hii, madhabahu ni zaidi ya hii ilikosimama. Lazima mwanadamu ujitafute. Wokovu sio biashara ya jumla. Wokovu ni biashara ya mtu mmoja mmoja. Usiende kijumla jumla. Kwa leo tunakwenda kuisemesha madhabahu. Wakina Paulo wakasemesha madhabahu, wale wagombaji wakasemesha madhabahu. Madhabahu iliyowashikilia watu ikawaachia, si kwa sababu walikuwa na nguvu za silaha, bali nguvu ya Mungu ilishuka madhabahuni ikasema mwachie. Unaweza ukawekewa mpaka usioweza kuvuka. Kitabu cha Kutoka 8:22-23, Bwana anasema nitaweka mpaka, nitatenga kati ya wewe na uzao wako, wewe na uzao wao, wewe na kabila lako. Mungu anaweka mpaka na kutenga kimadhabahu. Nitaweka mpaka. Kwa lazima miungu ya kabila uiwekee mpaka. Lazima miungu ya ukoo uiwekee mpaka, waambie hapa hamvuki. Lakini unakaa unatulia, namwachia Bwana. Endelea kumwachia, mtakutana baadaye. Bwana anasema wewe ni rungu langu, ni silaha yangu ya vita. Kwa Wewe nitaweka mpaka, kwa wewe nitabomoa, kwa wewe nitajenga. Mungu anakutegemea wewe uliyeokoka. Shughulikia madhabahu za kila eneo. Hatutaki tuvuke na misiba, hatutaki tuvuke na majeneza, tunataka tuvuke na wokovu wa Bwana kwenye vinywa vyetu. Yeremia 50 anasema wewe ni rungu langu. Nakataa kuwa rungu leo. Bwana anasema wewe ni rungu langu, wewe ni silaha yangu ya vita. Manake Mungu anakutegemea wewe ufanyike kama rungu mahali pa kupiga rungu. Kama waganga wana rungu, wewe uhitaji kuchonga rungu, waambie mimi ndiye rungu mwenyewe, nimekuja kijijini. Kama wana silaha zao, wanatumia mikuki, wanatumia mundu, naona ambia mimi ndiye mundu, nimeshaingia. Bwana anasema kwa wewe, maana yake mamlaka yako ya kimadhabahu. Hebu tusome Yeremia 50. Anasema wewe urungu langu na silaha zangu za vita, kwa wewe nitavunja vunja mataifa, kwa wewe nitaharibu farume, kwa wewe nitamvunja mvunja farasi na yeye ampandaye, kwa wewe nitavunja vunja gari la vita na yeye aliyetiwa ndani yake, na kwa wewe nitavunja vunja mwanamume na mwanamke anayekurogaroga, na kwa wewe nitavunja vunja mzee na mtoto na wewe nitavunja vunja kijana mwanamume na kijana mwanamke, na kwa wewe nitavunja vunja mchungaji na kundi lake, na kwa wewe nitavunja vunja mkulima wa jonzi yake na ng'ombe. Kwa wewe nitavunja vunja maliwali na maakida, nami nitampeleka Babeli na wote wakao ndani ya Ukalidayo, mabaya yote walioyatenda katika Sayuni mbele ya macho yenu, asema Bwana. Kwa hiyo ukisoma mahali pale kwa wewe imerudiwa mara nyingi, ndipo penye ujumbe. Unaposoma Biblia neno limerudiwa mara mbili mara tatu, ndio ujumbe wenyewe. Kwa Bwana hapa alikuwa na specialize, anataka Israel ajitambue yeye ni nani katika Mungu. Kwa Bwana anasema kwa wewe, maana yake wewe baba, wewe mama, wewe kijana, wewe dada, utakaposimama katika zamu yako, Bwana atakutumia wewe kutenda mambo makubwa ambayo baba zako na bibi zako hawakutenda, lakini kwa wewe yatakwenda kutendeka. Kwa wewe utavunja vunja wachawi na waganga, kwa wewe utaharibu uharibifu uliopo ndani ya familia, kupitia wewe utaharibu mtandao wa kipepo unaotuara watu. Kwa wewe Mungu atatumia wewe. Kubali kuwa wewe, Mungu akutumie wewe. Acha kwenda bila mpangilio. Bwana amekuita wewe, simama wewe. Kwa unavyotaka wewe uwe ndivyo utakavyokuwa. Yeremia 51 mstari wa 20 mpaka 24. Kwa wewe. Oh, mchungaji, sina wa kunisaidia. Kwa wewe. Bwana hajaambiwa Herode akusaidie. Mungu anasema wewe ni chombo changu, wewe you are specific person. Lakini unaweza ukajidharau. Badala ya kulianzisha unarara, unanyweshwa uji usiku wa manane. Bwana amekuweka wewe kwenye kabila lako, yafanye yanayokuhusu. Wakati wao wanachinja, wakati wao wanatambika, wewe taja jina la Bwana. Zaburi 27:8. Tunavuka kwenda ng'ambo. Kwa Bwana anasema kwa wewe nitawaondolea magonjwa yote yasiwe katikati yenu. Lakini lazima useme magonjwa ondoka. Kwa wewe nitaondoa umaskini na ufukara. Mungu anakutumia wewe. Soma kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 38, utamuona Gideoni. Bwana anamwambia Gideoni, wewe ni shujaa. Akamwambia Mungu, mimi shujaa tangu lini? Wewe ushujaa. Akamwambia Mungu, tangu lini mimi nikawa shujaa? Yako wapi matendo makuu waliotusimulia baba zetu? Anauliza Gideoni, anakataa kuwa shujaa. Bwana anamwambia Gideoni, Waamuzi 6, nenda kaokoe ndugu zako. Maana yake nenda kajenge madhabahu kwenu. Akakataa.
Kaambia mimi naanzia wapi? Kwanza mimi ni mtoto mdogo, lakini la pili, sisi kwetu kwa baba na mama ni maskini sana katika ukoo, katika kabila la Manase. Anaangalia hali yake. Ukitaka Mungu akutumie, usiangalie hali yako, angalia hali ya Mungu. Narudia Kiswahili, ukitaka Mungu akutumie, usiangalie unene wako, wembamba wako, elimu yako. Mungu analiangalia neno lake apate kulitimiza. Hakuna nako kuangalia wewe. Kwa Bwana kwambia nenda, nenda. Bwana kwambia fanya, fanya. Acha fikira nyingi. Wakristo wengi wamekamatwa kwenye marango ya ufukara na umaskini kwa sababu walipoambiwa waondoke wakakataa. Natoka hapa kama nani? Soma Waamuzi sura ya 6. Ule mstari wa pili anasemaje? Mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Nenda mpaka mstari wa 5. Wa Midiani walikula riziki zote za Israeli. Biblia inasema watu wakaachwa hawana riziki. Nionyeshe riziki zako wewe. Huu ni mwezi wa 12, nionyeshe ulichokifanya mwaka huu. Fungua akaunti yako tuone una nini. Nionyeshe akiba yako toka January to December. Umetengeneza nini wewe mwana wa Mungu? Wana wa Israeli hawakuwa na riziki. Hata kachakula walikokapata walienda ukalia kwenye mashimo. Soma Waamuzi sura ya 6. Bwana anamwambia Gideon, sasa nataka kukuinua. Gideon anakataa. Kuna watu hapa kinachowasumbua sio Mungu, ni historia yenu tu. Hutaki ibadilike. Baba yako alikufa hivyo hivyo na utakufa hivyo hivyo. Haiwezekani. Kwa Biblia mahali hapa inaeleza kinagaubaga kilichotokea na kitakachotokea. Akamwambia nenda kaokoe ndugu zako. Akaanza sababu, oh mimi sijasoma, mimi la saba. Kwani Mungu alikuwa anatafuta engineer? Mungu anatafuta mtu. Au amesoma hajasoma, Mungu anatafuta mtu. Kwa Biblia inasema huyo mtu wa Mungu akatoka kwenye shimo. Akamwambia Bwana, naomba unipe ishara. Mungu akamwambia tulia, kwa habari ya ishara hiyo hapo wagonjwa wanapona. Kama leo tunaweza kuombea mgonjwa akapona, tukakemea pepo likapona, na tunaweza tukaomba na umaskini ukaondoka. Aliyefanya lile atafanya na hili. Wasiwasi wako ni nini? Umekataa kutoka kwenye shimo. Kwa Gideoni akaambiwa toka. Alipotoka Gideoni, kitu cha kwanza alichokifanya, alianza kujenga madhabahu, akaiita Jehova Shalom. Akajenga madhabahu Gideoni, akaiita Jehova Shalom. Waamuzi 6, soma kuanzia mstari wa 21, 22, 23 mpaka 25. Mbona Gideoni hakuanza kulima? Mbona Gideoni hakuanza vita? Alianza kujenga madhabahu ili mamlaka ya kimungu iwe pamoja naye. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje duniani kama mbinguni. Kwa unapojenga madhabahu, maana yako unamwalika mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu, ambaye ndiye hakimu, akupe haki yako. Zaburi 75 mstari wa 7. Mungu ndiye hakimu. Kwa unapomleta Mungu juu ya nchi, unapomleta Mungu juu ya nchi, unapomleta Mungu kwenye mtaa, unapomleta Mungu kwenye eneo, kwenye soko, maana yake anakwenda kukupa haki yako. Waliomeza mali zako miaka na miaka wanakwenda kuzitapika, kwa sababu Mungu wako mtengeneza faida kaingia sokoni. Lakini unakwenda pale una madhabahu, wenzako wanachoma ubani, wanachoma nini, wanalisha miungu mjini hapo. Wanakwenda pale, damu ya Yesu inanena mema, inanena wapi? Ipeleke. Usije ukamuona mtu ni mjinga, anafungua duka kabla amjengea wateja anachoma ubani. Usifikiri chizi, ziko hapa complete. Maana yake anaanza na Mungu wake. Kasome Walawi 17:7, wanayapa majini ubani, wanayapa majini sadaka ili yawafanikishe kwenye biashara. Walawi 17:7. Bwana anasema nyinyi mliookoka hamtatoa tena sadaka kwa majini, bali mtatoa sadaka kwa Bwana asubuhi, jioni. Fungua siku kwa sadaka. Weza kuwa anachoma ubani, wewe unacheka tu. Hawa Wanachoma ubani. Wewe unachoma nini? Maombolezo 2:19 anasema amka mapema kabla ya kujacha. Fungua lango la biashara, Isaya 60:11. Weka madhabahu, litaje jina la Bwana, weka sadaka yako ya siku. We muache waibangwisa afanye mambo ya kibangwise bangwise. Kwa nini uanze kuvimba mchungaji? Unajua eneo hili kuna vita, kuna watu sijui akina nani, unaanza kutaja mpaka makabila ya watu. Taja la kwako. Unaanza kufanya mambo ya kulalamika. Unajua pale biashara haiwezi kuenda, huko kazunguka nani, huko kazunguka nani. Biblia inasema katikati yao sisi tunakwenda kumlipa, tunakwenda kumiliki, kwa sababu sisi ni silaha ya Bwana. Kwa wewe utamiliki mji, kwa wewe utamiliki biashara, kwa wewe utamiliki maisha. Acha kushughulika na watu, shughulika na ya kwako. Kwa kanisa limejaa malalamiko. Badala ya kuchukua taratibu, unaacha taratibu. Kama kuna Mungu mkabaji, na upande wetu kuna Mungu mkabaji. Nikusomea andiko. Mungu alikaba, kamuuliza Senakeribu mfalme wa Shamu. Alikuja na askari 180,000 kwenda kuipiga Yerusalemu. Akaandika waraka kwanza, tisha. Mfalme Yehoshafat akabeba waraka akapeleka madhabahuni pa Bwana, akamwambia Mungu aliyetukanwa ni nani? Ni wewe. Akamaliza kuusoma. Sikiliza usiku ilikuwaje. Wakati askari wanapasha, wameshakula chakula cha usiku, wamelala, hakuna aliyeamka asubuhi, wote walikuwa ni maiti tupu. Kuomba maana yake ni kukaba. Unaomba maombi ya kulindwa kwenye gari. Unaweza kaenda kwenye gari vile vile umening'inizwa, umekabwa namna hii, lakini umekaa kwenye siti. Nataka nikwambie nini? Vitu gani hutaki vivuke? Viweke mpaka, viambie hauvuki. Nenda kavianalyze, kaviandike. Kuna vitu vinakuandama, vinaandama familia yenu, vinaandama maisha yako, viweke mpaka. Hakuna mtu wa Mungu ambaye alileta masiara akafanikiwa. Tuna watu ambao wamechoka hata kabla hawajachoka. Madhabahu lazima iwe na sadaka inayonena. Usijenge madhabahu bila sadaka. Waibrania 11:4, kwa imani twafahamu. Biblia inasema kwa imani Habili alimtolea Mungu sadaka, ingawa amekufa, sadaka yake inanena. Mimi natafuta sauti ya madhabahu. Habili kafa, sadaka yake inanena. Babu kafa, sadaka yake inanena. Bibi kafa, sadaka yake inanena. Ndio mandoto unayoota. Tunarudi Waebrania 11:4. Katoa sadaka inayonena. Tokea wapi? Kwenye madhabahu. Utaniuliza mchungaji, madhabahu imejengwa wapi? Mwanzo sura ya 4. Habili na Kaini walijenga madhabahu, wakapeleka sadaka zao mbele za Bwana. Lakini Biblia inasema Mungu akaikubali sadaka ya Habili. Kwa nikaona watu chini ya madhabahu ambao wananena. Nenda Hesabu 22, waganga wa kienyeji na wenyewe wanatoa sadaka kujenga madhabahu zao. Hesabu sura 22, Hesabu sura 23, Hesabu sura 24, unaona mganga anaitwa Baramu alitoa sadaka kujenga madhabahu. Kwa madhabahu inajengwa kwa tamko, kwa neno, inajengwa na kwa sadaka. Unaposema biashara yangu naijengea madhabahu, unaitolea na sadaka. Unaposema ndoa yangu naijengea madhabahu, unaitolea na sadaka. Unatafuta andiko linalohusu ndoa, unatoa na sadaka. Si vema huyu awe peke yake, unamtolea sadaka. Si vema awe peke yake, ili utakapoolewa usije ukaachwa peke yako. Kuna ndoa nyingine ndugu yangu ni za upweke. Baba yupo, mama yupo, lakini wapweke. Kwa nini? Si vema uwe peke yako. Nenda Ezekiel 21 mstari 21 hadi 20 na ngapi? Na 3. Mfalme wa Babeli anajenga madhabahu njia panda, anaweka na sadaka maini ya ng'ombe. Nenda Yohana sura ya 3 mstari wa 16, Mungu anamtoa Yesu kama sadaka kwenye madhabahu. Kwa Yesu ni sadaka kwenye madhabahu. Nenda Ufunuo 5:9, 10. Yesu ni sadaka kwenye madhabahu. Haikuwa fashion kwamba inaweka damu kama damu ya mbuzi, hapana, ile ni sadaka. Kasome Mathayo 26 mstari wa 26 hadi 28. Yesu anasema hii ni sadaka, ni damu yenye ondoleo ndani, inaondoa dhambi, inaondoa magonjwa, inaondoa kila takataka. Iko madhabahuni Kalvari. Yesu hakuokoa watu bila kwenda madhabahuni. Kwa hiyo wokovu wetu unapatikana madhabahuni Kalvari. Kalvari ni madhabahu, ndipo ilipotolewa sadaka ya ukombozi. Unapoleta sadaka yako madhabahuni pa Bwana, maana yako unataka Mungu wa madhabahu awe na sauti kwenye kile ambacho unakitolea sadaka. Mungu kuwa na sauti kwenye gari yangu, Mungu kuwa na sauti kwenye shule yangu, Mungu kuwa na sauti kwenye biashara yangu. Unaweka sadaka, sauti inaenda kwenye biashara. Kwa huwezi kuzima sauti za miungu bila wewe Kwenda madhabahuni kwa Bwana kudai haki. Anasema nalituma neno ambalo limebeba sauti. Kwa neno la Mungu ni sauti. Kwa unapoweka sadaka madhabahuni, maana yake unazima sauti, unainua sauti ya Mungu, unazima sauti nyingine. Kwa kanuni ile ile ya kujenga madhabahu. Nasema kuna vitu hutaki vivuke, zima sauti yake. Kwa leo tunapotaka kuvuka, tunavuka, tunazima sauti, tunavuka, tunazima sauti. Somo hili maana yake ni nini? Linakupa uelewa. Kuna vitu vingine umefanya branda, rekebisha. Mwambie Mungu, sikuelewa, leo nimeelewa maana ya madhabahu. Nataka na mimi niwe na madhabahu yangu kwenye biashara yangu, ili sauti yako Mungu iwe na sauti ndani ya biashara yangu. Faida utaipata utakapotaka wewe kuwa faida. Wachawi wanapigania faida, waganga wanapigania faida, na Mungu anasema mimi ni Mungu nikuokoaye upate faida. Vitu gani utaki vivuke? Inua mikono yako juu. Inua mikono yako tunapomaliza. Inua mikono. Baba, katika jina la Yesu, mtu huyu wamekaa kwenye maisha yake, nasemesha mzimu wa ukoo. Walikuwekea joka kwenye maisha yako, walikuwekea joka kwenye tumbo lako. Wewe mzimu wa joka wa ukoo, wewe ni simba, wewe ni chui, wewe ni fisi wao, piga kelele kwa damu ya Yesu Kristo. Achia mtu huyu mliyemkalia kimizimu. Inua mikono, inua mikono. Yoyote ambaye ni kiti cha mizimu, yoyote ambaye ni kiti cha mizimu, piga kelele ulipo. I cast you now in the name of Jesus. Wewe uliyeolewa na Mungu wa ukoo wako, Mungu mme, piga kelele. Ulifungishwa ndoa za mashetani, unanyonyesha watoto wa kishetani. Wewe pepo, piga kelele, upo. Na kuapisha jini mke, umewekewa jini mahaba ili uwe mke wa mashetani kiagano. Leo napiga huyo bibi, leo napiga mizimu yao. Piga kelele sasa, hautavuka na bibi, hautavuka na babu. Wewe unaitwa mke wa babu, walikufungisha ndoa. Kipawa kilichokufa naita kipawa. Inua mikono yako, anza kuita kipawa chako, kipawa chako, kipawa chako, kipawa chako, kipawa chako leo kinaachiwa. Anza kuomba, inua mikono yako, piga kelele sasa, mwambie Baba, napambana madhabahu. Vita ya madhabahu sio ndogo. Hiyo madhabahu ikuachie, hiyo madhabahu ikuachie kwa damu ya mwana kondoo. Hiyo madhabahu ikuachie sasa kwa damu ya mwana kondoo, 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 kwa damu ya mwana kondoo. Pindua madhabahu, pindua madhabahu, pindua madhabahu. Dada nakwambia pindua. Orabakaraba, tunapindua sasa. Pindua ugumba, pindua magonjwa, hali mbaya ulionayo, na yaona majoka wanayatupa. Inua mikono, omba. Dada umelia sana. Mwaka 2025 sio mwaka wa machozi. Kataa machozi leo. Harakata karaba, kinachokuliza leo kiachilie. Mwambie Bwana, nimelia sana, nimeomboleza sana, mgongo wangu wameulima, nimeteseka, nimezarauliwa. Omba kwa imani, kuomba kwake mwenye haki kwa faa sana. Kichwa chako kinauma, tunapindua magonjwa ya kichwa. Kataa hiyo kansa, kataa kisukari, kataa misiba, kataa jeneza, kataa sanda. Inua mikono, madhabahu ya sanda, madhabahu ya misiba, watoto wa kiume, watoto wa kike, iliyomua Elimeleki, anza kupiga, anza kupiga, anza kupiga, anza kupiga. Inua mikono yako, sema ee Yesu, mikono yangu sasa, we mikono sasa, napokea utajiri, uweza, heshima, nguvu na mamlaka. Leo hii nakamata, kamata vinavyokamatika na miliki vinavyomilikika.
Sema namiliki vinavyomilikika. Sema kwa sauti, namiliki vinavyomilikika. Tangu leo, tangu leo, tangu leo sivuki na hasara, bali faida. Faida mara mia. Njoo, njoo, njoo faida. Makofi ya shangwe. Ongeza makofi ya shangwe.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Askofu mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza, yote.
Sasa waweza pata nakala ya vitabu mbalimbali vya mafundisho ya Bishop FJ Katunzi vinavyopatikana Maandiko Bookshop iliyopo katika Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Azania Fronti, posta ya zamani, mkabala na Benki ya Maendeleo, au waweza piga simu namba 0710 11 28 49 au piga simu namba 0654 48 02 00 au 0712 17 54 87 au kanisani kwa Mchungaji Katunzi, Christos Assemblies of God CAG Kijichi. Asante.
Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana. Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa St. Matthews.
Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana.